Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Sikutaka kulisema na nitalisema kwa utaratibu kidogo na kwa tahadhari bila kumkwaza yoyote, lakini kumekuwa na trend mbovu kidogo kwenye mechi zetu tatu za mwisho za ligi. Wote mnafahamu what has happened kwenye mechi versus Mbao, what has happened kwenye mechi versus Stand United na juzi kilichotokea mechi na Stand, refa yule ametoa penalty tatanishi, akakataa clear goal. Kamati ya masaa 72 imekaa haijazungumza anything kuhusu referees. Sisi kama club tumeshangazwa, tumeona baadhi ya michezo hatua zimechukuliwa kwa waamuzi ambao waliharibu. Mechi ya juzi kuna incidents mbili ambazo kidogo zimekuwa zimeleta mashaka. Mtu anaangushwa ndani ya box, Erasto anapoangushwa ndani ya box, hatutarajii kuona mwamuzi aogope kutoa adhabu ya penalti kisa kwa sababu ni dakika ya mwisho. Penalti inatoka anytime, any minute, any second ndani ya dakika za mchezo. Any second. Kama mtu kaangushwa, kama mtu kafunga goli, maana ukakataa penalti kwa sababu ni dakika ya mwisho, basi pia hata magoli yasiyo yanafungwa dakika ya mwisho. Tunadhani labda mwamuzi aliona hivyo, kwa sababu kila mtu aliona ni penalty. Na uzuri siku hizi wenzetu wa Azam bana wanatusaidia. Anafanya na replay kabisa, unaona mzee anaangushwa, mtu ndani ya box anavutwa, refa anaitoa nje. Lakini Mungu hajawahi kuitoa Athmani wala Jimmy. Mungu ni Mungu. Dakika ile ile, sekunde ile ile, kila from na kivubo anaweka chuma. Lakini hilo mi halikunipa tabu. Mechi ile tabu yangu ilinipa dakika 45 za second half, Mtibwa wamejiangusha zaidi ya mara 7 unnecessary. Wakati mwingine unashangaa mtu bila mpira anajiangusha. Referee anaonyesha dakika 3 minimum, angalau angesema dakika 5 hivi, angalau dakika 3. Lakini kama nilivyosema, Mungu ni Mungu tu, Mungu fundi. Haikupangwa Mtibwa wapate ushindi, ilipangwa mechi ile iwe sare na imekuwa. Sasa mimi niwaombe TFF na bodi ya ligi kwa niaba ya club, tumecheza mizunguko 6 ya ligi. Malalamiko ya waamuzi yameanza mapema sana kutoka pande mbalimbali, sio Simba tu. Hatutarajii kuona kwamba anaendelea. Unajua leo tuko nafasi ya 139 kwenye FIFA. Ngoja kaka, ngoja kidogo, ngoja tumalize press, utawapa soda. Utawapa soda, utawapa kuku, utawapa kila kitu. This is Simba. This is Simba. Utakula kuku, njiwa, kila kitu kipo hapa. Tuko nafasi ya 139 kwenye FIFA ranking. 36 eh? Asante kwa kuweka sawa. Niliongeza 3. Mimi nadhani kama nchi kuna mahali tunakosea. Mimi naamini kama taifa kuna mahali tunakosea. Haingii akilini Tanzania leo inazidiwa na Burundi, inazidiwa na Rwanda. Guys, hizo nchi zote mbili hizo ukubwa wake hauzidi mkoa wa Dar es Salaam. Yaani zote hizo sina uhakika sana, lakini ninavyohisi mimi Rwanda nimefika, Burundi sijui. Nchi vidogo vidogo ambavyo kama Burundi mpaka juzi tulikuwa tunapigana. Juzi wanakuwaje juu yetu?
Moja ya sababu ni kwamba wachezaji wetu wamezoea kupendelewa au kubebwa wanapocheza mechi za nyumbani au wanapocheza katika ligi ya nyumbani. Matokeo yake hawawi majasiri, hawajazoea kuchezeshwa kwa haki, wanakosa ile standard, ile quality ya kupambana na wenzetu kwenye nchi nyingine. Mmeona hapa mechi na Malawi. Mimi Mtanzania ningetaka nchi yangu ishinde, lakini poor referee wote mmeona. Na katika hili ni washauri TFF, hebu akae na KFF, sijui akae na ule wale Waganda FUFA, kubadilishana hata uzoefu wa waamuzi. Kwa mfano Tanzania inacheza na Malawi, sio mbaya waamuzi wakatoka Uganda au wakatoka Kenya au wakatoka Burundi. Hawa wakizoeshwa kuchezeshwa na waamuzi hawa hawa wanakosa, yani sijui wanakuwa kama vile mtoto wa mwisho kiziwanda anavyobembelezwa na mama yake au na babake. Unakwenda kucheza na Stand United kwao, haijalishi kwamba wewe ni Simba au Yanga au Coast, lazima haki ipatikane. Mmeona mechi ya Stand na Singida, what has happened? Clear goal, refa anasema goli, mara anasema sio goli. Tulicheza mechi mwaka jana, niliwaita hapa na Yanga, referee Martin Sanya, nikaja kuomba radhi nchi hapa. Niomba radhi kuanzia rais wa nchi, TFF, waziri wa michezo, watufungulie kutumia uwanja wa Taifa. Lakini nikatoa tahadhari, matukio ya uamuzi mbovu tusipoyachukulia hatua, kuna siku kuna watu watafia uwanjani. Sishawishi hilo wala sitegemei hilo litokee, lakini hawa wapenzi wa mpira wengi ni vichaa. Wapenzi wa mpira wa pande zote Tanzania ni wanaitwa ni vichaa wa soka. Unapokuwa kichaa wa soka unaweza ukafanya chochote. Niwaombe sana TFF, bodi ya ligi, baada ya mechi na mbao na nani Njombe, Simba na Yanga zinacheza, watafute waamuzi bora kabisa katika nchi. Manake ile kanuni niliyoipigia kelele mwaka jana ya kubadilisha kuleta waamuzi foreigners kuja kuchezesha dabi hizi bado haijabadilishwa, kwa hiyo inabaki kama ilivyo. Basi watafute wale waamuzi bora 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 kabisa, sababu ni mechi inayohusisha hisia za Watanzania wote including nyinyi. Nyinyi hapo akili zenu msikatae, wote nawajua. Wote hapa, mwingine sio Yanga, kama sio Yanga atakuwa la Simba, Yanga, Simba, Yanga. Niwaombe TFF na bodi ya ligi waangalie namna sasa ya mimi kama kwa mfano ukiniuliza, mimi ningeshauri hivi: TFF na bodi ya ligi wangewaita waamuzi wote wa Premier League na First Division wote waliochaguliwa kuchezesha hizi mechi, wakafanya nao kikao, wakawaambia malalamiko yaliyopo. Mechi za ligi daraja ya kwanza tunasikia huko vituko vilivyotokea Dodoma huko. Jamani TFF, mtakuwa answerable kwa kitakachotokea viwanjani. Serikali yenyewe hii ya Magufuli jamani, jitahidini, jitahidini. Mkifungia mmoja maisha kuchezesha mpira, maisha, mkatafuta mbinu zenu mkakamata, kama kulikuwa na figisu figisu, maisha, akafungiwa kuchezesha mpira, akapelekwa kwenye criminal court. Guys, hatafanya upuuzi mwamuzi mwingine. Yako makosa ya kibinadamu, we understand. Yako makosa unaona ya kibinadamu, referee naye ni binadamu, hata Europe, America wapo wanakosea, lakini mengine unaona kabisa haiwezekani mwamuzi goli anaweka kati alafu anageuza anasema weka hapa. Au yule mwaka jana aliochukua mpira akampasia mwenyewe kwa mkono, yule akauchukua kwa mkono akauweka hivi akafunga, alafu refa anageuka anaweka kati. Tumewasihi sana Simba, washabiki wetu, tumeona uvumilivu waliokuwa nao. Tumefanyiwa na mbao, tumefanyiwa na stand, tumefanyiwa na juzi. Hakuna mtu alorusha chupa, hakuna alotukanwa mwamuzi. Kiwango lakini cha mwisho cha binadamu, hasa yule kichaa wa soka, Kikomo chake kikifika inakuwa mbaya sana. TFF katika eneo ambalo liko ndani ya uwezo, kuna haya maeneo mengine sijui ya wachezaji football academies, sijui viwanja bora, inahitaji mkono mkubwa wa serikali, mkono mkubwa wa wadau na sponsors, lakini swala la waamuzi liko ndani ya milki yao wao na bodi ya ligi. Mwisho kabisa kabisa niwapongeze sana viongozi wapya wa bodi ya ligi, hususan mwenyekiti Clement Sanga. Yes, Sanga ni kiongozi wa Young Africans, lakini sisi tunaamini Sanga atakuja kutenda haki kwenye bodi ya ligi. Tunamjua integrity yake, tunamjua capacity yake, hatuna shaka hata kidogo na uyanga wake, kwa sababu pale anaenda kusimamia bodi ya ligi, haendi pale kufuata interest za Yanga. Simba ina imani kubwa sana na Clement Sanga na inaamini itakapokuja issue ya Yanga, kama wamekosea atatoa hukumu iliyo haki, ikija issue ya Simba wakikosea atawapa hukumu inayostahili. Ndivyo matumaini ya uongozi wa klabu ya Simba kwa Clement Sanga. Hatuna shaka hata kidogo na uadilifu na uwezo wake. Haji Manara leo anaweza akawa kiongozi wa TFF, anaweza akawa bodi ya ligi, Salim Try Again anaweza akawa bodi ya ligi akawa TFF. Pale hendi kusimamia Simba tena, anakwenda kusimamia mpira. Hivyo ndivyo ambavyo matarajio yetu kwa mwenyekiti Clement Sanga. Klabu ya Simba itampa full support, itashirikiana naye kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unakuwa. Nimalizie kwa kuwashukuru